الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله الحي القيوم، لا إله إلا هو يحيي ويميت وهو حي لا يموت، والجن والإنس يموتون. وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, tukiwa ndani ya mwezi wa Rajab, miongoni mwa miezi mitakatifu kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala, tukumbushe na kukumbushana na kutaja jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akilitaja sana na kuhimiza masahaba zake pamoja nasi juu ya kulitaja jambo hilo na kulikumbuka jambo hilo kila wakati na kila dakika. Imenipelekea tulizungumze jambo hili kutokana na yale ambayo yanapita kwetu sisi, kutokana na yale ambayo tunayashuhudia. Hakika ni jambo zito, ndugu zangu katika imani. Lau tungefanya vikao vya mara kwa mara, lau tungeweka darasa mara kwa mara la kukumbushana juu ya kitu hicho, kitu hichi ambacho hakuna awazaye katika sisi kusema kwamba mbona juzi lilizungumzwa jambo hilo, mbona juzi Sheikh fulani alisema jambo hilo, kuna haja gani ya kulizungumza jambo hilo? Hakuna atakayethubutu kutamka maneno haya. Ndugu zangu katika imani, al-maut, kifo. Tumepoteza ndugu zetu wengi sana katika familia, katika majirani, humu humu msikitini, katika waumini wenzetu tulikuwa nao safu moja. Lakini ndugu zangu katika imani, fahal min mutta'idh, yuko mwenye kuwaidhika, yuko mwenye kuzingatia?
Kwamba aina dhahaba fulani, aina dhahaba jirani, wa aina dhahaba sadiqi, aina safara, wa aina wa aina wa aina. Hal man sa'ala nafsahu, kuna mtu ameuliza nafsi yake, rafiki yangu yuko wapi? Ndugu yangu yuko wapi? Jirani yangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Ami yangu amesafiri kwenda wapi? Yuko mtu mwenye kuzingatia juu yoyote haya ambayo yanatutokea ndugu zangu katika imani, au tumejisahau na jambo hili kwa umuhimu wake juu ya hili jambo? Basi ilikuwa inapaswa kwetu sisi hata kila baada ya Ijumaa moja irudishwe ile khutba ya kuweza kukumbushana. Imefika mahala tumezoea, lakini hatuzingatii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akthiru dhikra hadimi ladhat, kithirisheni kutaja kitu ambacho ni chenye kukata ladha, chenye kuangamiza ladha zote, raha zote zinapotezwa na hichi kitu. Almaut ni kifo, ndugu zangu katika imani. Wamtithalan liamrihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kufata sasa na kufanyia kazi yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ta'alu bina natadhakkar almaut la'alla Allah subhanahu wa ta'ala an yunisha qulubana bidhikrihi wa an yuzila alghaflata an alqulub as-sadi'a. Tukumbushane ndugu zangu, yawezekana Allah akaamsha nyoyo zetu, yawezekana Allah akaondosha ile gubiko la usaulifu ambao tumejisaulisha na kifo. Huenda Allah akanawirisha nyoyo zetu, tukatoka katika hali tukaingia katika hali fulani, jambo ambalo ndugu zangu hakuna mtu atajiwa isipokuwa achukia. Mtu azungumza akitajiwa kifo, unaanza kutuharibia maisha yetu, unatuharibia vikao vyetu, unaharibu majilisi yetu, unatuletea huzuni, unatuletea mawazo, unatutoa katika mori. Hivi ndio vitu watu ambao wanazungumza, lakini hivi ndio hakika? Au kutaja kifo ndio yatupelekea sisi katika saada, yatupelekea sisi katika kutengeneza nyoyo, kutengenezeka hali zetu, kwenda katika hali nzuri. Ndugu zangu, hii ndio hali ya jamii. Tunakimbia kifo, lakini kifo la mahala, tutakutana nacho tu. Yaqulu tabaraka wa taala, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema, sema, waambie hawa waja wangu, ewe Muhammad, hakika kifo ambacho tunakikimbia, kila mmoja wakimbia kifo, fa innahu mulaqikum, hakika mtakutana nacho tu. Baada ya kukutana na kifo, aina nadhhab fa aina nasir, wapi tutaenda ndugu zangu katika imani? Allah yuwasema, thumma turadduna ila alimil ghaibi, kisha mtarejeshwa kwa yule ambaye ni mjuzi wa yale ambayo yamefichikana, wa shahada, na yale ambayo yako wazi. Tulikuwa tukifanya twasema hakuna anayetuona, wasema wajilia raha zako, lakini la shaka unajiangamiza. Yuko ambaye alikuwa akuona, Yuko ambaye alikuwa anashuhudia na wako malaika waliokuwa wakidhibiti mambo hayo. Fayunabbiukum, kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala si hivi hivi tu, bali atatufahamisha na atatupa waziwazi yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Ndugu zangu katika imani, nafiru min alhawadith, leo tunakimbia ajali mbalimbali ndugu zangu katika imani. Nafiru min alhawadith wa nafiru min alamrad ila alatibba, tunakimbia maradhi kwenda kujitibu kwa madokta tunakimbilia. Limadha? Kwa nini yote hii? Kwa sababu ni kuweza kukimbia kifo. Twaogopa kifo, twaogopa kufa. Hiyo ndio uhalisia. Watu wanaenda hospitali kwa wingi sana, akiumwa kidogo yakimbilia hospitali. Kwa sababu gani ndugu zangu katika imani? Kwa sababu yaogopa kufa, aogopa kuondoka katika hii dunia. Nafiru min almaut walmaut mulaqina, tunakimbia kifo, lakini kifo tutakutana nacho tu. Wajaat sakaratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, hakika uchungu wa kifo, uchungu wa mauti ndugu zangu katika imani, utatufika tu, hakuna jinsi, hakuna mwenye kukimbia. Inna hadha almaut ya ibadallah atin la mahala. Kaifa biamrin idha nazala qata'a awsalik, jambo ambalo likishuka kwako wewe linakata maunganisho yote. Ulikuwa ungana na ndugu zako, tayari umekatana nao. Mambo yote ambayo ulikuwa nayo hapa duniani na katika unajitenga nayo. La shaka yufarriqu a'dha'ak, jambo hili la kifo ndugu zangu linatenganisha viungo vyako, linaangamiza kila kitu, malengo yako yote yanapotea. Qala Ibn Mas'ud rahimahullahu ta'ala, Ibn Mas'ud anasema laysa lilmu'min rahatun duna liqa'i llah, muumini hana raha, muumini hana starehe tofauti na ile ambayo ni starehe ya kukutana na Allah tabaraka wa taala. Daiman muumini waona raha pale anapotarajia kukutana na Mola wake. Wa hadha al-amru qad nasinah, na jambo hili la kifo ambalo ndo litatupelekea sisi kukutana na Mola wetu tumelisahau ndugu zangu katika imani. Hakika hatutaki mazungumzo kama tulivyosema hivi karibuni, kuzungumza kifo watu hatutaki. Qila lilHasan rahimahullahu ta'ala, ya Aba Sa'id kaifa nasna? Aliambiwa Hasan, anaambiwa ewe Aba Sa'id, tufanye vipi? Hebu tuambie katika hali zetu tunazoishi nazo. Nujalis aqwaman yukhawifuna hatta takadu qulubana tatiru. Je, tukae na watu ambao watuhofisha kutokana na kifo, watuhofisha kukutana na Allah tabaraka wa taala, mpaka ifike mahala nyoyo zetu za tamani kupaa, au tuweze kusuhubiana na watu yuaminuna, ambao watatuaminisha sisi, watatupa amani, tuweze kutulizana nyoyo zetu. Abu Said akasema, hakika wallahi namwapa Allah tabaraka wa taala, in tukhalit aqwaman yukhawifunaka, endapo wewe utachanganyana na watu ambao, utakusanyika na watu ambao watakuwa na kuhofisha wewe, wanakuhofisha na kukutana na Mola wako, wanakuhofisha na umauti, mpaka pale ambako amani inakufika, ni bora kwako wewe kuliko kukaa na watu ambao watakuaminisha mpaka hofu inakudiriki.
Bora kukaa na watu ambao wanakuhofisha ili amani ikudiriki, sio kukaa na watu ambao wanakuaminisha. Usio na tabu bwana, usio na shaka bwana, wewe peponi tu. Tunaaminishana hivyo, hakuna kuhofishana, tunapeana tu hiyo pepo kana kwamba sisi ndio tutazimiliki. Lakini wema waliotangulia walikuwa wakikaa wanahofishana kutokana na kifo. Mtu anaweza kuingiwa na hofu mpaka anatamani kwamba afanye tu yale mema mpaka kifo kinamfikia. Ndugu zangu katika imani, la yaghurrannaka siha wal quwwa, tusidanganyane bwana, wala tusidanganyike na afya tulionayo, nguvu tulizonazo. Wala yaghurrannaka shabab, wala ujana usikudanganya ndugu yangu katika imani. Wa kalamu al-ashab, na maneno ya watu yasikudanganye, yasikupumbaze. Hakika misosi ambayo tunaandaa kwa ajili ya kula usiku mchana isitudanganye kwamba ndio tumefika. Ndugu zangu katika imani, tutaondoka tu kama ndugu zetu walivyoondoka. Hatujiulizi wameenda wapi, lini tutakutana nao. La shaka waweza kukutana nao dakika moja nyingi. Usishangae unaweza kukutana na babu yako amekufa miaka 30 iliyopita, dakika moja sasa hivi hapa, watoka hapa msikitini waanguka, tayari umetoka katika dunia, umeingia katika nini? Idad al-amwat, katika kundi la watu waliokufa. Tayari umekutana na ndugu yako amekufa miaka 50, miaka 100. Kwa hivyo usiseme hao bwana washakwenda, washakufa siku nyingi sana. Dakika mbili nyingi, dakika moja nyingi, unaweza kukutana naye ndugu yako aliotangulia miaka 100. Ulikuwa ukimsikia tu mzee wako wachukua jina la ukoo, lakini humjui. Unaweza kukutana naye anytime. Ndugu zangu katika imani, ayuha almuslimun, ayuha alikhwan, ibadallah, hadhihi dhikra lishabab, wale ambao tunajidanganya kwa ujana, huu ni ukumbusho pia. Lakini pia amma man khatahu ashayb, yule ambaye umvi sasa zimemfunika, na yeye pia ni uzinduzi, sio kwa vijana tu, hata mzee pia. Hakika almautu fi sinni shabab, kifo katika ujana, kifo katika ujana kinaweza kukufikia, na katika uzee kikafika, na ukiwa mtoto kifo kinaweza kukufikia. Na uhalisia ni vile tunavyoishi na jamii, waliotuondokea si wazee tu, lakini mzee pia. Wewe mvi zimekufikia, alafu bado wafanya maasi, bado hurejei kwa Allah tabaraka wa taala, bado itakuwa ni aibu kwako wewe, kwa sababu mvi ni onyo. Mvi ni onyo kwamba zinakuambia bwana, muda umekwisha mzee, wakati wako umekwisha. Taqulu nafsi ghayyir lawn hadha asak tatibu fi umrin yasir faqultu laha almashibu nadhirun nadhiru umri walastu musawadan wajha an-nadhiri. Hakika ndugu zangu katika imani, yaqulu alayhi salatu wassalam, man shaba shaybatan fil islam kanat lahu nuran yawm alqiyama. Mzee ambaye ameota mvi katika Uislamu, jiangalie, unazo mvi, mvi zimeota katika Uislamu, bishara ni kwamba hizi zitakuwa nuru kwako wewe siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Laqad qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Ndugu zangu katika imani, hakika kifo kitatufikia, uchungu wa mauti utatufika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umauti ulipomfika, sakaratul maut, alipofikwa na uchungu wa kifo, qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema maneno yafuatayo. Wakati huo akiingiza mikono yake katika chombo chenye maji, kisha anafuta uso wake kwa uchungu wa kifo ambao alikuwa anaupata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, huyu ndio yule ambaye Allah amemsamehe madhambi yake, lakini angalia anapata uchungu. Mimi na wewe hakika haturuki, hatuepukani na hakuna atakayeepuka na hilo. Mtume anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna lilmauti sakarat. Anashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hakika umauti una machungu, ndugu zangu katika imani. Walamma ra'at Fatima radhiyallahu anha wa ardaha, Fatima alipomuona baba yake yuko katika hali ile, ma bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min alkarbi shadid, machungu, matatizo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaumia. Qalat wa karba wa karba aba, hakika Fatima anasikitika kwa machungu ambayo anayapata baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laysa ala abika karbun ba'da al-yawm, ewe Fatima, baba yako tena hatopatwa na machungu baada ya leo hii. Ndugu zangu katika imani, hakika wema waliotangulia walikuwa wanawaidhika na hizi hali ambazo zinapita. Endapo jeneza litapatikana kwa wao, wakipatwa na msiba, walikuwa wakiwaidhika, lakini tofauti na hali zetu leo hii. Qala al-A'mash, Al-A'mash anasema rahmatullah alayhi, kunna nashhadu al-janazata wala nadri man al-mu'azza, wala nadri man al-mu'azza fiha likathrati al-buka, likathrati al-bakin. Al-A'mash anasema tulikuwa tukishuhudia jeneza mpaka inafika mahala katika mkusanyiko wetu hatambuliki mtu gani ambaye ndo amepatwa na msiba, nani ndo kupewa pole. Kwa sababu gani? Kwa vile watu wote wanalia, hutambui yupi sasa ndo kapatwa na msiba. Hii ndo hali ya wema waliotangulia. Jeneza limeletwa mbele yao, watu wote wanalia, hajulikani yupi ndo kapatwa na msiba. Allahu akbar. Waqala Thabit al-Bannan rahmatullahi alayhi, mwanachuoni huyu naye anasema kunna nashhadu aljanaza fala nara illa bakiyan, tulikuwa tukishuhudia jeneza ndugu zangu, hatuoni mbele yetu isipokuwa mtu yalia, kila mmoja analia. Ibrahimu an-Nakhai anasema kanu yashhaduna aljanazata fayura fihim dhalika ayaman, walikuwa wakishuhudia jeneza siku moja, athari ya jeneza ile, athari ya msiba ile inaonekana kwa wao masiku mengi sana. Inaonekana athari inaonyesha kwamba hawa watu wana msiba, hawa watu wamepatwa na msiba. Lakini undhur haluna al-yawm, angalia hali yetu leo hii. Fi al-maqbara tajid unas yadhhak, yatakallamun, yatahaddathun. Watu leo makaburini, ndugu zangu, katika sehemu ambayo ni adham idha, Sehemu ambayo tunatakiwa tuchukue mazingatio makubwa ni makaburini. Lakini waingia makaburini leo hii wakuta watu wanacheka na jeneza iko pembeni yao, watu wanazika, wao wanapiga stori zao, wanaangalia jana amefungwa nani, kafungwa si mtu gani, kafungwa mtu gani. Ya subhanallah, hii ndio hali yetu leo hii, mpaka katika sehemu ya makaburi, sehemu ambayo inatakana tuzingatie, sisi tunapiga story. Wahid yukallimu jawal, mmoja anaongea na simu makaburini. Mata yataidh, mtu huyo atawaidhika lini ikiwa hali hii ndio kwetu makaburini? Famadha tatawakka kharij almaqabir, ikiwa hali hii ndio ndani ya makaburi, nje ya makaburi wategemea nini juu ya mtu huyo ambaye hawaidhiki wala hashtuki wala moyo wake hauingiwi na machungu? Wema waliotangulia walikuwa wanaathirika, wote wanalia, hakuna anayejulikana yupi ndo akapatwa na msiba. Leo hii unaona makaburini watu wanatoka, wa fi aidihim as-sajair yudakhiruna, watu wako na masigara wanavuta makaburini. Nasina almaut ya ikhwan, tumesahau kifo. Ghafla tumepatwa na gubiko. Aina nahnu wal maut ayuha alikhwa, tuko wapi sisi na kifo? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema akthiru dhikra hadimi ladhat, kithirisheni sana kutaja hichi kitu ambacho jamani kinapoteza ladha zote. Hii ndo hali yetu leo. Safari baidun wazadi la yuballighuni wa qismati lam tazal wal maut yatlubuni qad ataw tabiba al-yawma kay yu'alijani wa lam ara bi tabiba al-yawma yanfa'ni. Wameleta dokta, mimi naumwa, lakini kumbe hali imefika, wakati wangu umefika. Abu Huraira radhiallahu anhu analia wakati wa maradhi ambayo amekufa nayo, anaulizwa madha yubkik, kitu gani kinakulia ewe Abu Huraira? Asema mimi silii kwa ajili ya dunia yenu hii. Ma abki ma yubkini, hakuna kinachoniliza katika hii dunia yenu, hakuna kinachoniliza, bali kinachoniliza mimi ni safari yangu, safari yangu ambaye imekuwa ni ndefu sana. Wazadi la yakfini, lakini bado matendo yangu mema hayanitoshi. Hichi ndio ambacho kinaniliza mimi. Hakika akaangalia juu, akatulizana jicho lake, kisha akasema asbahna, hakika tumeamka leo, tumeamshwa leo, lakini ni asubuhi ambayo ni mbaya sana. Hatujui masiru yetu sisi, hatujui tunaelekea wapi, jannatin au narin, tunaenda motoni au peponi. Mwanachuoni mmoja anasema ilikuwa nikiona jeneza, idha shahadtu aljanaza, anasema la uhadithu nafsi, sizungumzishi nafsi yangu siwa ma yufalu lilmayit, sizungumzishi nafsi yangu isipokuwa kitu ambacho kinafanywa kwa maiti. Anaanza kuzungumza hivi, atapatwa na hali gani? Tangu anaanza kuoshwa, anakafiniwa, anafanywa hali zote, anaenda kuwekwa kwa mlandani, anafukiwa, halu alayhi turab, wanafukia, wanasema haya, fukieni sasa. Anaanza kuisemesha nafsi yake yote yale ambayo atafanyiwa yule ndugu yake ambaye amekufa. Asema mimi sizungumzishi nafsi yangu kwa wakati huo isipokuwa yote ambayo anafanyiwa maiti. Aina nahnu liyom, tuko wapi ndugu zangu sisi leo? Ndugu zangu katika imani, ni jambo zito ambalo wakati hauwezi kutosha kuzungumza kifo, kwa sababu ni jambo ambalo linakata ladha zote, linakata matamanio yote, linatenganisha ndugu na jamaa, mke na mtoto. Kila ambaye ulikuwa unampenda tafarikiana naye. Lakini tutaondoka katika hali gani ndugu zangu katika imani? Nastaidu lilmaut, tujiandae na kifo kwa kufanya yale ambayo ni yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala, matendo mema yenye kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, wajtinabu nawahi. Bas Na kujiepusha na yale ambayo ni makatazo yake. Na fi kulli wakati, kila muda tujiandae, tujue kwamba mimi anytime, muda wote, fi ayi lahdha, mimi nitakufa tu, mimi nitaondoka hapa duniani. Kulluna la nadri mata nartahil, sisi sote hatujui lini tutaondoka. Ndugu zangu katika imani, udhakirukum wa udhakiru nafsi, na kukumbusheni na pamoja na nafsi yangu, hakika si mpaka uumwe ndo uweze kufa, lakini pia ukiumwa unagongewa hodi, unapishiwa hodi. Hakika yule ambaye amepatwa na homa huwa ndo anafika mahala anaanza kukumbuka sana kifo, kwamba hapa nitachomoka hapa. Asihatu tajun fawqa ruusi al-asiha la ya'rifuha illa al-marda. Afya ukiwa nayo itumie vizuri, kwani hiyo ni taji umevishwa katika kichwa chako, lakini hakuna anayejua thamani ya hiyo afya isipokuwa wale ambao wako Muhimbili, Temeke hospitali, Zakhem, Mwananyamala, Kinondoni, katika zile mustashfiat, wale ndo ambao wanatambua zile ni tumebeba nini sisi, thamani tulionayo ya afya tunapumua, wale ndo wanatambua. Sisi tunazichezea wala hatuzifanyii kazi katika ibada. Wapo wanaotamani leo atoke mustashfa, atoke hospitalini aje aweze kusimama qiyamu layl tula hayatihi, maisha yake yote. Ndugu zangu katika imani, hakika tukae mara kwa mara tukumbuke kifo, ili tuweze kutengeneza mambo yetu, ili tuweze kuwa na hofu katika nyoyo zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayka fi hadhihi sa'ati al-mubarakah. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.